Ukiona kwenye meza kuna mtu anaongea wakati tunataka kuomba, huyo atendi haki kwa kweli. Sasa kwa uhakika kabisa tufunike macho tuombe kwa ajili ya chakula. Dada, hebu tufunue tena. Dada, tufunike sasa ya kiuhakika kabisa ya mara ya mwisho. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Watoto wako walioko humu ndani walikuwa wanausubiri huu wakati kwa hamu kubwa. Kuna wengine muda wa zawadi walikuwa wananuna, wanajiuliza kwa nini tusile kwanza, kwa nini tusile kwanza? Lakini hatimaye muda umefika wa chakula. Ninaomba Mungu ubariki chakula tunachoenda kula. Mara nyingi Mungu hatujazoea nyumbani usiku kula chakula chenye mchanganyiko wa aina nyingi. Mara nyingi nyumbani ni chakula kimoja, mboga moja, maji, tunalala. Mahali hapa kuna wali mweupe, mapilau, manyama ya mchuzi, mapilipili hoho. Mungu hatujazoea. Ninaombea matumbo ya watoto wako haya yasishituke. Bwana Yesu, ninaomba niwakumbushe watoto wako hawa kwamba kwenye mabeseni yote kuna kuwaga na mtu wa kupakua. Kuna kibeseni kinakaaga mwishoni hivi hakuna mpakuaji. Kuna kitu imekaa kama hivi mchuzi. Na wakumbusha hao watu ile ni pilipili, ndio maana hamna mtu wa kupakua. Asije achote kwa wingi kamshinda kwenye kumaliza chakula. Wabariki wote katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema amina.